Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Thumma amma ba'd. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wabarik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu katika imani, nichukue fursa hii kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa mahaba yake na kwa shani yake ameweza kutubakisha tukiwa salama na amani. Wapo wenzetu mbalimbali walitamania haya tuliyonayo, lakini kwa matakwa ya Allah subhanahu wa ta'ala walikutana na hali nyinginezo ambazo zilikuwa ni changamoto na kikwazo kwao kutofikia hapa ambapo tunapofanya mimi na wewe. Lakini pia nitakosa heshima na busara pale ambapo sikumtakia ziada na rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kwa hakika mtume wetu sallallahu alayhi wasallam thamani yake, heshima yake ni kubwa kwetu kuliko ilivyo. Nakumbuka siku moja Kubathi bin Ashyam radhiyallahu anhu aliulizwa ya kwamba wewe umezaliwa mwaka gani? Akasema nimezaliwa amal fil, nimezaliwa mwaka wa tembo. Masahaba walitatizika na neno hilo. Ikiwa wewe umezaliwa mwaka ambao tukio la tembo limetokea, je, unataka kutuambia wewe na mtume wewe ni mkubwa? Maana mtume alizaliwa nyakati hizo hizo. Alisema ana akdamuhu fil milad, ar-rasulu akbar minni, ar-rasul akbaru minni wa ana akdamuhu fil milad. Mtume sallallahu alayhi wasallam atakuwa ni mkubwa wangu, lakini pia mimi ndiyo niliyomtangulia kuzaliwa. Hivi ndivyo walivyokuwa masahaba kumthamini mtume wao Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, niwashukuruni sana kwa kutenga muda wenu kuona wakati huu sasa. Hebu tumsikilize ndugu yetu katika imani. Rabbana innana sami'na munadiyan yunadi liliman an aminu bi rabbikum fa amanna rabbana ighfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Wallahi, kikazi hichi ni kikazi bora. Majtama'a qaumun fi baiti min buyuti llah wa yatadarasuna fihi kitab Allah illa nazalat alayhim as-sakina wa haffatuhum al-malaika wa dhakara Allah subhanahu wa ta'ala fi man inda. Kikazi hichi tufahamu ya kwamba Allah huleta rehema zake, lakini pia huwatuma malaika wake, nendeni mkawafunike na bawa la rehma. Lakini kitu ambacho cha faraja zaidi, wa dhakara Allah subhanahu wa ta'ala fi man inda. Allah anawataja nyote mliopo hapa, akiwaambia watazameni waja wangu hawa wamekaa kwa sababu ya kunitukuza mimi Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi, leo katika maisha ya kawaida mwanadamu anapotajwa na kiongozi wa nchi, sawasawa mkuu wa mkoa, sawasawa mkuu wa wilaya, sawasawa rais na viongozi wengineo mbalimbali waandamizi, wallahi raia huyu hujifariji moyo, hata mimi nimetajwa. Unajisikiaje ndugu yangu katika imani? Ya Abdullah, ewe ndugu yangu Abdullah, ewe ndugu yangu Abubakar, ewe ndugu yangu Ramadhani, ewe mama yangu, Allah subhanahu wa ta'ala anakutaja, tazameni mja wangu huyu amekaa na kunitaja mimi. Fatuba liman dhakara Allah subhanahu wa ta'ala, furaha iliyoje yule ambaye amekaa akamtaja Allah na Allah naye pia akamtaja. Ndugu zangu katika imani, ni waase pamoja na kuiasa nafsi yangu, twendeni tukamche Allah subhanahu wa ta'ala. Nipende kuwasilisha anwani yetu ya muhadhara ambapo ameitaja shekhi wetu, Allah muhifadhi na Allah ampe umri mrefu na sote pamoja tukiwa na matendo mema. Amesema ahamiyatu tarbiyatu lislamia wa atharuha fi lfardi walmujtama, athari au umuhimu wa malezi na athari yake ndani ya jamii yetu ya Kiislamu, sawasawa jamii kwa ujumla ama ni mtu mmoja mmoja. Ndugu zangu, ma hiya alhawafizi wadawafi'i li tarhi hadha almawdu, ni nini hasa kinanisukuma tuzungumze pamoja katika wakati kama huu kulizungumzia zoezi zima la malezi? Ina maana ya kwamba yamekosekana ya muhimu zaidi kuzungumzwa? Hapana, yapo yaliyo bora, na ukitazama upo ndani ya mwezi mtukufu wa Dhulqa'da, watu wanaelekea walillahi ala nnasi hijjul baiti man istataa ilayhi sabila, Allahumma muwaffaqin. Watu wanaelekea katika ibada ya hija. Kwa nini tusizungumzie haya ambapo ndio wakati wake muwafaka? Wallahi, hivi sasa ulimwengu umekimbiwa au umesibu, umekutana na gonjwa linaloitwa inhirafiyatul qiyami wassuluk, mmomonyoko wa maadili katika jamii ya Kiislamu. Wallahi, leo kila mmoja gonjwa hili limemsibu ndani ya familia yake, ndani ya ukoo wake, na tumekosa nani wa kumlaumu, wa kumpelekea lawama hizi. Leo unakuta hata vyombo vyetu mbalimbali vikilalamikia rushwa zilivyokithiri. Wengine wanalalamika watoto wamekuwa wana tabia chafu, bali tumezalishana hivi sasa, jamii imefikia. Kwa mfano mkoani Tanga kuna watoto wanaita wana wa Ibilisi. Subhanallah, la haula wala quwwata illa billah. Leo ndani ya mkoa wetu huu kuna vijana wanajiita wao ni panya rodi, wana majukumu yao ambao waliojipatia wao kinyume na taratibu zetu za Uislamu, bali hata taratibu zetu za nchi. Ni nani wa kulaumiwa haya? Mtume sallallahu alayhi wasallam anagawa majukumu sasa kuigawia jamii kwa kila mmoja aweze kuyabeba majukumu yake. Wallahi, Mtume aliyasema maneno makali sana, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Kila mmoja ni mchunga, kila mmoja ni msimamizi, kila mmoja ni mwangalizi. Na huyu aliyokuwa na uangalizi huo atapaswa kuhojiwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala lile ambalo analolisimamia. Innama amwalukum wa auladukum fitna. Wallahi, siku moja Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam alipanda ndani ya khutba, anatoa khutba, anamwona Al-Hasan wal Husain wanakuja wamechoka taabani, fanqata al-khutba. Wallahi, Mtume alikatisha khutba na alienda aliwakumbatia. Alivyowakumbatia alirudi ndani ya mimbar akasema, lakad sadaqa Allah innama amwalukum wa auladukum fitna. Wallahi, Allah amesema kweli, innama amwalukum wa auladukum fitna, hakika ya mali zenu na watoto wenu ni mitihani mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna lolote lililonifanya niweze kukatisha khutba isipokuwa baada ya kuwaona wajukuu zangu. Hakadha ni kuonesha mtihani wa watoto upoje.
Sasa Mtume anagawa majukumu, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, kila mmoja ni mchunga na kila mmoja ataenda kuulizwa lile ambalo analolisimamia. Wallahi, siku moja Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu alikuja mzazi mmoja analalamika, ya Umar ibn al-Khattab, anta khalifatu lilmuslimin, wewe ndiyo kiongozi mwandamizi. Wallahi mwanangu hanijali kwa lolote, hanihudumii chochote, bali ananifanyia vitu vya ajabu. Umari akamwambia, hebu mlete kijana ili weze tuzungumze naye, tukae kujadili pamoja, tusikilize naye ana maoni gani, na wewe unawasilisha nini? Wallahi analetwa mtoto, anaulizwa, kwa nini unafanya moja mbili tatu? Mtoto anamuuliza, ya amira almu'minin, ya amira almu'minin, alaysa lilwaladi hukukun ala walidai, hivi mtoto ana haki yoyote mbele ya wazazi wake wawili? Abakia na wajibu tu anaowajibika nao. Allahu akbar. Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu anamjibu kijana, anamwambia hapana, mtoto anazo haki kamilifu kwa mzazi wake. Fama hunna ya amira almu'minin, ni zipi hizo? Anamwambia an yantakia umma. Wallahi, haki ya kwanza anatakiwa mtoto apatiwe mama sahihi wa kuyatunza malezi yake, wa kumhudumia huduma mbalimbali za kiroho na za kijamii. Lakini haki ya pili, an yuallimahu alkitab, afundishwe kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, afahamu misingi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Atapomfahamu Allah subhanahu wa ta'ala, atamfahamu mtumewe Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Jambo la tatu anamwambia an yuhassina isma, apatiwe jina zuri. Baada ya hapo Umar alikomea hapo, mtoto akamwambia ya amira almu'minin, ewe kiongozi, fa inna abi lam yaf'al min dhalika shay, wallahi babangu hajafanya lolote katika hilo. Fa inna ummi kanat zinjia, mamangu alikuwa ni mpagani, hana dini. Subhanallah, mama yangu ni mpagani, mama yangu hana dini, ambapo nilitaraji kwake ataniongoza nini nifanye. Al-ummu madrasa, mama ndiyo mlezi na ndiyo chuo ambapo anasoma mtoto tangia ngazi ya mwanzo. Mama huyo ndani ya sala hapatikani, mama huyo kujihifadhi hajihifadhi, mama huyo katika madimbwi mbalimbali hatarishi ndipo anapatikana mama huyo. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, idha sallat almar'atu khamsaha wa samat shahraha wa hassanat farjaha wa ata'at zawjaha qila laha udkhuli albaba udkhuli aljanna min babi ayi shit. Mwanamke wa Kiislamu anapotekeleza ibada ya swala tano, je, mama huyu aliyompagani swala hiyo itapatikana namna gani? Ni wangapi leo kina baba wanakaa na wake zao, wao wanasali lakini wake zao ni mitihani. La haula wala quwwata illa billah. Fa aina yastafidu hadha alwalad min tarbiyati al-ummi fa innaha hiya madrasatu al-ula. Mama yule ambaye tulitaraji atamuongoza mtoto wake asali, yeye mwenyewe asali. Idha sallat almar'atu khamsaha, bali mama huyo anaposali hana hata ile stara ya mwili wake, anasali atakavyo. Wallahi leo kina mama wanaingia katika hali ya maumbile yao na wanatoka ndani ya ile hali, lakini hawataki kujitaharisha kwa wakati, na swala hizo zinawapita. Ni wangapi katika hao? Idha sallat almar'atu khamsaha wa samat shahraha, lakini pia akafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Leo mama tulitaraji atafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, mama huyo ndio kwanza yeye anafanya biashara zake nyinginezo.
Vipi mtoto atajifunza kwa mama huyu? Wahassanat farjaha, mama wa Kiislamu anapojihifadhi mwili wake hautumiki zaidi ya kwamba anatumika kwa mume wake. Ni wangapi leo kina mama wanafanya biashara ambazo za kijiuza miili yao hadharani kabisa? Ni wangapi leo katika kina mama wanatumika katika biashara mbalimbali kama ni sehemu ya matangazo, mwili wao unaonekana. La haula wala quwwata illa billah. Mara ngapi tumewaona katika usafiri wetu wa umma kina mama mavazi ambayo wanayoyavaa yanatafsiri nini mwelekeo wa mama huyu? Leo mama huyu ndio tunataraji awe mlezi wa mtoto, yeye wa kwanza ameshaharibikiwa, ambapo tunaambiwa al-ummu madrasa. Mtoto anasema fa inna ummi kanat zinjia, mama alikuwa ni mpagani, hana dini. Mama hana maadili yoyote ya Uislamu, mama hana maana yoyote na mwelekeo wa Uislamu, mama hajali kujihifadhi, mama hajali ibada yake. Wapi mtoto atapata maelekezo ambapo tulitaraji atayapata kwa mama? Mama tayari ameshapotoka. Mara ngapi kina baba wameenda kuoa kwa sababu tu ameona mke ana fedha? Mara ngapi wameona kina baba mwanamke huyu kwa sababu ya uzuri wake wameacha msingi sahihi hasa aliyouelekeza Mtume sallallahu alayhi wasallam, fadhfar bidhati din, atafutwe yule mwenye dini, ambapo ndipo tutapata malezi bora ya mtoto. Fa inna ummi kanat zinjia, mamangu alikuwa ni mpagani. Walam yuallimni shay'an min kitabillah, wallahi hajapatapo kunifundisha hata siku moja kitabu cha Allah. La hawla wala quwwata illa. Waqala ar-rasulu ya rab, waqala ar-rasulu ya rab, ya rab inna qaumi ittakhadhu al-Qur'ana mahjura, inna qaumi ittakhadhu hadha al-Qur'ana mahjura. Subhanallah. Wallahi leo Qur'ani wangapi wanaosoma majumbani? Wangapi wanafahamu kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala? Mama ambaye tulitaraji atamwelekeza mtoto kusoma kitabu cha Allah, mama mwenyewe hashiriki madarasa, baba mwenyewe hashiriki madarasa, mtoto atajifunza wapi dini yake? La haula wala quwwata illa billah. Bali ufika mahala mzazi, nyakati ambazo mtoto anataka kujifunza dini yake, ndipo anatumwa kazi nyinginezo. Hebu nenda kaoshe vyombo, hebu nenda kauze vitumbua, hebu nenda kafanye biashara fulani. Subhanallah. Araaita alladhi yanha abdan idha salla wa qala ar-rasulu ya rab inna qaumi ittakhadhu hadha al-qur'ana mahjura. Umma wangu umeifanya Qur'ani ni kitu chenye kuhamwa. Wallahi leo Qur'ani inashikwa kwa wakati fulani, lakini magazeti yanashikwa kila wakati. Mara ngapi tunasoma magrupu mbalimbali katika magrupu yetu ya kijamii, mambo ambayo hayana msingi kwetu. Mara ngapi tumeshika vitu vingine kuvisoma, tukasahau kusoma Qur'ani, kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. La haula wala quwwata illa billah. Wallahi ni mtihani. Imamu al-Qurtubi rahmatullahi ta'ala anasema Allah hutaka kuwaadhibu umma, lakini anasikia vitoto vinasoma Qur'ani, alhamdulillahi rabbil alamin. Allah subhanahu wa ta'ala anasema waache waja wangu, fa innahum yashkuruna lillahi azza wa jalla, hawa wanamshukuru Allah, usiwaadhibu waja wangu, waache. Kuna watoto miongoni mwao wamekumbuka ya kwamba wana wajibu wa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Leo mtoto huyu haisomi Qur'ani.
La haula wala quwwata illa billah. Ni wangapi ambao wameijua Qur'ani lakini hawaifahamu hiyo Qur'ani nini inaelekeza? Wallahi tunaweza tukatembeza waraka iliyoandikwa surati al-Fatiha, surati al-Ikhlas. Wallahi katika watu 100, katika hao 100 sengine 10 ndio watakaoweza kuisoma aya hizo. Na hata wale wanaoisoma yawezekana pia hawajui maana yake, lakini pia yawezekana wamejua maana, lakini ni wangapi wametekeleza maana yake? Fa inna abi lam yuallimni shay'an min kitabillah, baba yangu hajapata hapo kunifundisha Qur'ani. Wa amma al-ism, ama upande wa jina, fa innahu ja'alani sammani ju'la. Subhanallah. Wallahi hata upande wa jina baba yangu amenidhulumu, ya amira almu'minin. Wallahi mzazi wangu ameniita mimi jina la Ju'la. Nini maana ya Ju'la? Ni aina ya vinyesi vya wanyama. La haula wala quwwata illa billah. Ni wangapi leo katika maisha yetu wanawaita watoto wao si ajabu? Ni wangapi wanaita watoto wao leo si riziki? Ni wangapi leo wanaita sijui watoto wao majina mbalimbali yasiyokuwa na msingi, hali ya kuwa yapo majina ya wema waliotangulia, Fatima binti Rasulillah, Abdullah, Qasim. Ni wangapi katika hao? Lakini waliacha majina hayo wakaenda wakawaita majina mengineyo hayana maelekezo ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Maashira almuslimin, tunapozungumzia malezi ya Uislamu na athari zake, lazima tukubali turudi katika msingi wa kwanza, tumtafute mama wa kumlea mtoto huyo. Ndio msingi wa kwanza ili kufikia familia ambayo aliyoilenga Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Wallahi lazima familia hiyo iende kumpata mama aliyo bora atambulika naye na Uislamu. Mtazame Mtume alichagua mama wa kulea familia yake, Khadija radhiyallahu anha. Khadija radhiyallahu anha alimteua ndiyo mama wa pekee wa kulea familia yake. Wallahi hata alipoenda katika ghari Hira, alienda pangoni akakutana na kiumbe ambayo hakuzoea kuonana naye. Anamwambia ikra, ikra, soma. Wallahi Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ma ana biqari, ma ana biqari, wallahi siwezi kusoma. Ikra bismi rabbika alladhi khalaq, soma kwa jina la Mola wako. Ndipo anapata kupata sasa picha nini anatakiwa afanye. Wallahi baada ya pale anarudi nyumbani kwake, anawaambia familia yake, zamiluni zamiluni, nifunikeni nifunikeni, dathiruni dathiruni, nifunike mke wangu, niliyokutana nacho ni kitu cha kawaida, nilioonana naye si kiumbe wa kawaida. Allahu akbar. Mama Khadija radhiyallahu anha anabeba wajibu wake wa Kiislamu, kama ni mke wa Kiislamu, kama ni mama mlezi na anatakiwa kumlea wa kwanza ni mumewe. Alimfunika mume wake kwa moyo wa upendo kabisa. Anamfunika mume wake. Baada ya kutengemaa anamwambia, niambie mume wangu nini kimeendelea. Anamwambia nimekutana na moja mbili tatu. Anamwambia fa inna Allaha la yukhzika abada, wallahi Allah hawezi akakudhalilisha. Fa innaka taksibu almadum wa tu'inu ala nawaibi alhaqi wa tukri adh-dhayf. Wewe ninavyokujua mume wangu ni una tabia ya kuwasaidia watu wasiojiweza, unasaidia katika mambo ya haki, bali wewe unawakirimu wageni, unawajali watu mbalimbali. Haiwezekani hata siku moja eti Allah subhanahu wa ta'ala kwa yote haya uyafanyayo, alafu eti Allah akudhalilishe hata siku moja. Subhanallah. Tazame mke huyu, tazame mama mpendwa, anamwambia pamoja na yote haya mme wangu, twende kwa Waraka bin Naufal, tuondoke kwa ammi yangu Waraka bin Naufali ambaye ni alimu, ni mwana wazuoni, anafahamu nini kinatakiwa ndani ya maisha ya Kiislamu. Twende tukamweleze picha ya jambo, atatuelekeza nini cha kufanya. Subhanallah. Wallahi alitoka pale Mpaka kwa Waraka bin Naufal, anamwambia hebu nieleze picha halisi la jambo lako. Mtume sallallahu alayhi wasallam anaeleza yale yote aliyokutana nayo pangoni. Nimekutana na kiumbe wa namna hii akinambia hivi. Anamwambia innaka nabiyyun mursal, innaka nabiyyun mursal, hakika wewe ni mtume. Huyo aliyokujia ndiyo yule ambaye kana yanzilu ala Musa alayhi salatu wassalam, ndiyo yule malaika aliyokuwa akiteremka kwayo kwa Mtume Musa alayhi salatu wassalam. Wallahi wewe ni mtume wa Allah, lakini mtazame mama huyu alivyomwelekeza mume wake aende mahala gani, eneo ambalo ni salama na ni sahihi. Angekuwa mama mwingineyo angemwambia mume wangu, ninavyofahamu mimi wewe ulivyo, wallahi hapa kuna mkono wa mtu umeingia, bila shaka kuna jambo limeingia, kuna watu hawakupendi, nenda kwa mtaalamu, nenda kwa mganga huyu, nenda kwa fulani, yeye ndiye atakukomboa na jambo hili. Lakini mama wa Kiislamu, mama aliyoteua Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, anamuelekeza nenda, tondoke mme wangu, tuambatane kwa yule ambaye mtambuzi wa dini, atatuelekeza nini katika jambo hili. Msingi wa kwanza tumeupoteza ndugu zangu, kutafuta mama mlezi ambaye atakayetulelea familia. Leo kila mmoja amechagua kwa sababu mbalimbali, ima ni mtu maarufu, ima ni mtu fulani, ambapo kumbe ni moja masababu ya uteuzi, lakini akasahau uteuzi mwingineo wa kutafuta sehemu ya dini ya huyu mama, ndiyo ambaye ndiyo sosi ya msingi wa kujenga mustakbali wa familia. Enyi kina baba, enyi kina baba, ukosefu wa mama aliyo salama, ukosefu wa mama aliyo bora inatufanya leo umma unakabiliwa na changamoto mbalimbali ambazo zinakuwa ni kubwa, ambazo ufumbuzi wake unakuwa ni unataka jitihada za maksudi. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatutaka tutafute mama aliyo bora, ndiyo ambaye atatuelekeza. Kwa hiyo msingi wa kwanza tusiusahau katika malezi, tumtafute mama aliyo bora. Lakini pia tuwaombe wale familia ya mke, familia ya binti. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, idha atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, au kama qala sallallahu alayhi wasallam. Je, ndio baba achague mama mwenye dini na binti, au mama naye hana haki ya kuchagua yule ambaye ampendaye, yule ambaye anahisi ataenda kujenga mustakbali wa dini yake na jamii kwa ujumla? Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, enyi familia ambaye familia ya binti anapokujieni yule ambaye mmeridhishwa na tabia yake, mkaridhishwa na dini yake, hamna sababu ya kumkwaza kumpatia binti yenu. Familia ya mke nayo inapewa majukumu ya namna gani tafiti zao wafanye ili wampate baba aliyo salama wa kuweza kulinda familia. Pia nao wanatakiwa wamtafute baba aliyo bora. Ni baba gani aliyo bora? Idha atakum man tardawna dinahu, yule ambaye atakayekujieni ambapo mwenye tabia njema, mmeridhishwa na tabia zake, ana mienendo mizuri, ana mienendo inayofanana na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, hamna sababu ya kumzuia. Mara ngapi tumeacha haya tukitazama kipato cha mume? Mara ngapi tumeacha tumetazama umaarufu, bali wengineo wametamani kuwaozesha mabinti zao hata wasanii. La haula wala quwwata illa billah. Wallahi mabinti wanatamani waolewe na watu wa namna hiyo bila ya kujali sehemu ya imani yake anaiweka wapi. Wapi tutapata familia bora aliyoitaka Mtume sallallahu alayhi wasallam? Kwa hiyo ni msingi wa kwanza tupate baba aliyo bora, tumpate msingi mwingine mama aliyo bora. Tunapopata hii kufu na tawazun, mawiano ya baba na mama, kila mmoja ataenda kulinda familia kwa umakinifu zaidi. Wallahi Mtume alikaa na Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, Alimwonea huruma baba yake Abu Talib, kwa kipato chake ni dhaifu, aliona ampunguzie sehemu ya majukumu, alimchukua mdogo wake kukaa naye. Subhanallah, anakaa naye ndani miaka yote, lakini hajapatapo kusimangwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, hajapatapo kuyaona hayo. Bali si shemeji yake Anas bin Maliki radhiyallahu anhu alichukuliwa, aliletwa na mama yake Ummu Rumaisa, anamleta Anas bin Maliki kwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. 10 sinin, zaidi ya miaka 10 akiishi na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, hajapatapo kusikia kwa nini umefanya hivi, kwa nini ukufanya jambo hili. Si kwa mtume peke yake, bali hata kwa mkewe Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Mara ngapi tumeyaona makina mama wakiwafanyia watoto wa kambo, mara ngapi tumewaona kina baba wakiwafanyia watoto wao wa kambo maisha dhalili, maisha ambayo hayafanani na utu, maisha ambayo hayafanani na uungwana. Mara ngapi tumewaona kina mama wana watoto wanaenda kuwatupa majalalani. Mara ngapi tumewaona watoto wanatupwa katika maeneo ambayo hatutaraji mama ambaye amemzaa mtoto kwa miezi 9, amekaa naye miezi 9, alafu anathubutu kwenda kumtupa mtoto. Yote kwa nini haya? Tulikosa mama aliyo bora aliyomwelekeza Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wallahi haya tunayaona, mioyo ya kikatili iliyopo leo ndani ya ulimwengu. Yote haya tumekosa kumtafuta aliyo bora. Mara ngapi vyombo vya habari vinaripoti mauaji mbalimbali yanayohusisha baina ya mume na mke, mke amemuua mume, mke au mume amemuua mke. Ni namna gani alivyoeleza Allah, litaskunu ilaiha. Watu maisha ya ndoa wanaishi kwa utulivu, wanaishi kwa amani. Leo mke anathubutu kumuua mume, leo mume naye anathubutu kumuua mke wake. Yote haya tumekosa msingi aliyotuelekeza Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Wallahi leo tumeona baba anafanya mahusiano baina yake na mtoto wake wa kike, binti yake. Kalla thumma hasha, la haula wala quwwata illa billah. Baba mlezi, baba mlezi, baba ambaye amemleta mtoto wake ulimwenguni, leo anahusisha mahusiano yake, ameenda kumuoa mke wake, lakini hakutosheka na huyo, aliona hapana, anafanya sasa na mtoto wake wa kumzaa. Hakadha al-umma, hakadha ummatu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Wallahi umma wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam umefika hapa. Mahusiano ya baina ya binti na baba, la haula wala quwwata illa billah. Mahusiano ya mama na mtoto wake wa kiume, la haula wala quwwata illa billah. Yote haya tumekosa msingi wa kulinda familia. Ni msingi wa kumtafuta baba aliyo bora, kumtafuta mama aliyo bora. Wallahi thumma wa billah, tunashambuliwa na gonjwa hili ambapo kupata vizazi ambavyo vimekosa mwelekeo vya kutambua nini wanatakiwa kufanya ndani ya maisha yao. Twendeni tukatafute lile ambalo alilotuelekeza Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Lakini nukta ya pili ambapo ni msingi wa familia, tumeambiwa tuwasomeshe watoto kitabu cha Allah, wasome. Wanaposoma wanapata maarifatullah wa maarifatu rasulihim sallallahu alayhi wasallam wa maarifati dinihim wa dunyahum. Watamfahamu Allah subhanahu. Wanapomfahamu Allah wataamini wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Mtu anapomjua Allah atafahamu Allah amenileta duniani ni kwa sababu ya kwamba ili nimwabudu. Maana mwanadamu kila siku tunaambiwa tujiulize maswali matatu: aina kuntu, nilikuwa wapi? Min aina? Wallahi utalipata jibu, hal ata ala al-insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura. Imepita miaka kadhaa mwanadamu alikuwa ni kitu ambacho kisichotambulikana, alafu Allah akasema huwa alladhi dharaakum fil ardi wa ilayhi tuhsharun walladhi ansha'akum wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal afida. Allah ndiyo akamjalia mwanadamu awepo. Kwa hiyo historia ya mwanadamu hakuwemo awali. Mwanadamu atafikiria ya kwamba kumbe mimi sikuwemo ndani ya ulimwengu, lakini Allah amenileta hivi, amenileta hivi hivi tu? Hapana, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah hakuwaumba majini na wanadamu isipokuwa lengo la Allah kuwaleta viumbe hawa ulimwenguni ili wamwabudu Allah. Leo nimetekeleza nini ndani ya wajibu wa Allah? Nimeswali sala ngapi? Wallahi kuna Waislamu ufika mahala wanashindwa kufahamu hayo, wanashindwa kuwamwabudu Allah. Wallahi anakaa adhuhuri ya sali, alasiri ya sali, wala afanyi nini. Amemaliza shughuli zake wakati wa isha, anakuja kuiswali adhuhuri, anaiswali alasiri, alafu anasema nalipa kadha. Subhanallah. Biashara zake zimemfanya asahau wajibu wake wa kwamba nini Allah amemhitajia kumleta ndani ya ulimwengu huu. Muislamu huyu, mtoto huyu aliyoelekezwa kupitia kitabu cha Allah, maarifatullah, amemtambua Allah, atafahamu nini natakiwa kuishi ndani ya ulimwengu. Anapoelekezwa ndani ya Uislamu nini anatakiwa, atafahamu mauaji na mambo yote ya kikatili Uislamu unakemea vikali. Wa idha almauudatu suilat bi ayi dhanbin kutilat. Leo hawa kina mama wanaenda kuwatupa watoto wao, wanawatoa watoto wao matumboni, wanaharibu. Wangefahamu ya kwamba mbele ya Allah wataenda kuulizwa, wa idhal mauudatu suilat bi ayi dhanbin kutilat. Kwa nini huyu kiumbe wa ajabu, kiumbe ambaye alitakiwa aje ulimwenguni aishi, lakini wewe umemharibia maisha yake, umemuondoa. Nini sababu ya kumuondoa? Bi ayi dhanbin kutilat. Nini utamweleza Allah subhanahu wa ta'ala? Yote haya utapoelekezwa, Allah anahitajia nini? Leo huyu baba na huyu mama anapoelekezwa vizuri, huyu mtoto anapoelekezwa ya kwamba amfahamu Allah, wallahi atapokuwa atajua nini aishi ndani ya maisha yake. Natakiwa ni swali. Sipo kwamba kuna baadhi ya watu husema nitapofikia umri fulani ndiyo nitasali. Hata wewe uliswali leo hivi sasa? Nani aliswali akiwa na miaka 20? Wewe mwenyewe umeanza na miaka 40. Subhanallah. Anakwambia nitapooa mimi nitaanza kuswali. Muda huo nitaacha mambo yangu yote. Mambo gani hayo? Am lakum aymanun alaina balighatun ila yaum alqiyama. Am lakum aymanun alaina balighatun ila yaum alqiyama. Una ahadi maalum uliyojiwekea baina yako na Allah ya kwamba mimi ifikapo mnamo mwaka 2030, 2020, 2025 ndipo nitayafanya haya. Una ahadi gani uliyoingia baina yako na Allah subhanahu wa ta'ala? Ndugu yangu katika imani, tuwasomeshe watoto wetu kitabu cha Allah. Isifike wakati tukamlaumu mtoto kwa lile alifanyalo, yawezekana amekosa kumfahamu Allah. Wallahi hufika mahala mtu anaingia msikitini wala hajui aingie na mguu gani na atoke na mguu gani. Anafika msikitini anashindwa ndani ya swala nini afanye. Wallahi nipige mfano mmoja ndugu zangu wa kisa kimoja cha watu kutofahamu dini yao, cha watu kutokusoma. Kuna mja mmoja anaitwa Fudhail ibn Iyadh rahmatullahi ta'ala. Fudhail ibn Iyadh rahmatullahi ta'ala awali alikuwa na tabia moja ya wizi sana. Alikuwa na tabia hiyo. Siku moja ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani anaaga nyumbani kwake, jamani, familia yangu naenda msikitini kutekeleza ibada ya tarawehe. Anafika msikiti anauona ule pale, anaona hapana, ngoja nikatafute maisha. Anaenda kuiba. Anapanda juu ya ukuta, anasikia ndani ya ile nyumba kuna mama wa Kiislamu anayesoma Qur'an.
Alam ya'ni lilladhina amanu an takhsha'a qulubuhum lidhikrillah. Alam ya'ni lilladhina amanu an takhsha'a qulubuhum lidhikrillah. Allahu akbar. Enyi ambao mlioamini, hivi haijafikia muda nyoyo zenu zikawa nyenyekevu kumtaja Allah? Fudhail ibn Iyadh alishuka taratibu juu ya ukuta, anaondoka nyumbani kwake, msikiti auliona tena ufai, biashara imeharibika, anarudi nyumbani kwake. Anafika eneo la Muthallath, eneo la njia panda, kuna watu watokao nyumbani kwao wanakuja misikitini kutekeleza ibada. Wanasema tusipite njia hii, mbele yetu kwa kutakuwa na Fudhail ibn Iyadh, atatukaba, atatuchukulia vitu vyetu. Fudhail ibn Iyadh anasikia yale maneno, leo ndugu zangu wananiogopa kwa sababu ya tabia ya wizi, wanaacha njia wanaelekea maeneo mengine kwa sababu ya kunihofia mimi. Kuanzia leo naacha tabia ya wizi. Wallahi, ilipokuja wakati wa Al-Amin wal Ma'mun, alikuwa ni shekhe mkubwa. Sasa ni nini nakusudia? Alipokuwa wakati huo ni shekhe, alitangulia hapa ndani ya mihrabu anasalisha, akasalisha umma, akasoma alhamdulillahi rabbil alamin vizuri kabisa, surati al-Fatiha, wala dhalin vizuri kabisa. Sura ifuatayo tunaambiwa na maimamu wetu hawa, fakra'u ma tayassara min, soma sura nyingine yoyote. Akaisoma surati al-Mursalat. Sasa ndani ya surati al-Mursalat ilikuwa ndio kazi ya ziada hapo. Ndani ya al-Mursalat ile kuna aya inasema alam nuhlikil awwalin, hivi hawakuangamia watu wa mwanzo? Kulikuwa na maamuma alikuwa safu ya kwanza, aliyama taratibu safu ya kwanza ile. Subhanallah. Alam nuhlikil awwalin, hivi hawakuangamia watu wa mwanzo? Maamuma akaona mimi nipo safu ya ngapi? Si nipo safu ya kwanza hii? Hapana, siwezi nikaangamia kwa maksudi hata siku moja. Alihamia safu ya pili taratibu hapo akaingia. Aya inayofuata Allah anasema thumma nutbi'uhumul akhirin, kisha wanaofuatia. Subhanallah. Maamuma aliacha sala mara moja na alirudi kwa kiongozi ya kwamba leo imamu wetu ametuangamiza. Anaitwa Fudhail ibn Iyadh rahmatullahi ta'ala. Kwa nini unawaangamiza watu ndani ya sala? Nini kimeendelea? Anamwambia hakuna chochote ya Amir al-Mu'minin, mimi nimesoma Qur'ani tu. Alimwita na kumuelewesha madhara ya kutosoma. Ni haki ya mtoto kufahamu dini yake, ni haki ya mtoto kumfahamu Allah subhanahu wa ta'ala. Ilitokea tena kwa Fudhail ibn Iyadh, aliwasalisha watu hapa ndani ya sala, na ndani ya sala akasoma surati al-Fatiha vizuri, na baada ya hapo akaja kusoma sura nyingine, akaisoma surati al-Mulki, tabaraka alladhi biyadihi al-mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Anafika aya za mwishoni kule, kul araaitum in ahlakani Allahu wa man ma'iya au rahimana, hivi unaonaje Allah subhanahu wa ta'ala akaniangamiza mimi na wale niliokuwemo nao? Alitokea maamuma mmoja yupo nyuma, ahlakallahu wahdaka, Mwenyezi Mungu akuangamize wewe peke yako. Ma dhanbul akharin, hawa wengine kosa lao ni nini? Wewe imamu inawezekana umeiba huko, usitusumbue sie. Subhanallah, ni kosa la watu kusomesha watoto wao dini yao. Ni haki ya msingi mtoto kumfahamu Allah, mpeleke mtoto akaisome dini yake kumfahamu Allah subhanahu wa ta'ala. Leo watu wamesomesha upande wa pili wakasahau upande mwingine, na kuna watu walisomesha upande huu na upande mwingine wakausahau. Dini ya Uislamu imekutaka usome akhira yako, utambue ulimwengu wako. Ndio maana dua lake Mtume alikuwa anasema rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana. Ya Allah, tujalie dunia yetu iwe mzuri na akhira yetu iwe mzuri. Afahamu ulimwengu wake unamhitajia nini, lakini pia afahamu akhira yake inamhitajia nini.
Twende tukawasomeshe watoto wetu dini yao. Wakiifahamu dini yao, wallahi thumma wabillah, watatambua nini wanatakiwa ndani ya maisha haya waliokuwemo nayo. Mtazame mja mmoja Luqmani alayhi salatu wassalam. Wa idh qala Luqmanu libnihi wa huwa ya'idhu ya bunayya la tushrik billah inna shirka la dhulmun adhim. Luqmani alayhi salatu wassalam ni Mwafrika halisi, ni mja mwema, ni Mwafrika halisi aliyozaliwa katika maeneo ya Biladi Nauba, na Biladi Nauba kijiografia ni maeneo yaliyopo kaskazini mwa Misri na kusini mwa Sudani. Maeneo haya yanatambulika kama ni Biladi Nauba. Ndipo ambapo alipozaliwa Luqmani alayhi salatu wassalam. Qur'ani kwa umuhimu wa huyu mja mwema inatueleza, wa idh qala Luqmanu libnihi wa huwa ya'idhu ya bunayya la tushrik billah inna shirka la dhulmun adhim. Mzazi tamaduni yake ukaa na watoto wake na uwaelekeza maisha yao wanatakiwa vipi, kumwambia ya kwamba usimshirikishe Allah subhanahu wa ta'ala, muabudu Allah subhanahu wa ta'ala, kwani Allah ndiyo ambaye atakufanyia yote. Ni wangapi leo wanashindwa kumfanya Allah ndiyo wa pekee? Ufika mahala usema ukimwamini Mungu peke yake hatoshi mwanangu hata siku moja. Waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbuh. Ni wangapi leo wanasema ya kwamba ukitaka uishi maisha haya kufata halali tu, maisha haya ufiki mahala kokote, lazima uambatane na haramu. Subhanallah. Hatimaye tukaingia milango ya riba, watu wakaenda wakaingia mikopo ya riba, wanasomesha watoto wao kupitia mikopo ya riba, wanajenga nyumba zao kupitia mikopo ya riba, lakini pia ndipo maisha yao kwa ujumla wanaendesha maisha ya riba. Kesho na kesho kutwa mtoto huyu ndio awe mtoto mwema. Inna Allaha tayyibun la yakbalu illa tayyib. Mwenyezi Mungu ni mzuri na hakubali isipokuwa lililokuwa zuri. Wapo baadhi ya watu wamelelewa ndani ya maisha ya haramu. Wa mashrabuhu haramun wa mat'amuhu haramun wa ghudhiya bil haram. Wallahi, chakula cha mtoto huyu ni cha haramu, ndicho kile baba alichohusisha maisha yake na riba. Subhanallah. Elimu yake mtoto ndiyo ameipata kupitia mlango wa riba. Hatimaye maisha yao ndipo wanaishi maisha ya riba. Mavazi anayoyavaa mtoto huyu ndiyo mavazi ambayo ya riba. Alafu eti anainyanyua mikono yake, ya Allah, ya Allah, taha bainana wa baina qaumina, ya Allah rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana lanakunanna minal khasirin. Leo mtoto huyu ananyanyua mikono kumwomba Allah subhanahu. Lakini maisha ya huyu kijana, maisha ya huyu mtoto, wa ghudhiya bil haram, amelelewa ndani ya maisha ya haram. Fa anna yustajaba la. Namna gani Allah atalipokea dua la mtoto wa namna hii? Namna gani Allah atakupokea maombi ya familia ya namna hii? Luqmani alayhi salatu wassalam anatoa mwongozo ndani ya familia, kumpatia familia yake, kuipatia miongozo sahihi. Ya bunayya la tushrik billah inna shirka la dhulmun adhim. Kika kumshirikisha Allah ni dhulma kubwa kabisa. Ndivyo anavyotakiwa kijana alelewe, aelekezwe. Haya hawezi kufikiwa, lazima baba asome, mama asome, mtoto asome, afahamu dini yake nini inamuhitajia. Ataambiwa, ya bunayya aqimis sala, ewe mwanangu simamisha sala, nenda kasali, muabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Lazima mtoto huyu afundishwe. Pale ambapo hakusoma, wallahi sala hiyo hatoitambua, hatotambua kabisa. Leo imeonekana ibada ya sala ni ibada ya wazee, ibada ya funga ndio ibada ya pamoja.
Leo pia imeonekana ibada ya funga ya sita, wanasema ibada hii ni ya wazee, na ukiifunga hii usitakiwe hata kuacha hata kidogo. Ibada hii ni yale watu ambao wenye madhambi makubwa makubwa. Ibada hii ni ile ya kina mama, kutokana na kina mama wakamilishi mwezi mzima. Ni wangapi hao waliomo ndani ya fikra ya namna hiyo? Nenda muelekeze mtoto wako afahamu kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Akifahamu kitabu cha Allah, wallahi atajua nini anatakiwa aishi ndani ya maisha, amwabudu Allah, asimshirikishe Allah. Mara zote waliotangulia walikuwa wakiambiwa ma lakum min ilahin ghairu, ma lakum min ilahin ghairu, hamna kingine zaidi ya kwamba lazima umwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Luqmani hakuishia hapo, alimwambia wala tusair khaddaka linnas, wala tusair khaddaka linnas, na kutaka mwanangu usiwadharau watu. Ni wangapi leo wanawadharau wazee? Ni wangapi leo hawajali huyu ni mtu mzima? Wallahi thumma wabillah, leo unaweza ukapanda ndani ya daladala, kijana yumo ndani ya siti, amepata siti, mtu mzima, mama sangine ni mjamzito, amesimama ameshikilia gari, lakini kijana ameshika simu yake anachati, bila kumhurumia huyu ni makamu ya baba yangu, bila kumhurumia huyu ni makamu ya mama yangu. Hana dhana hiyo. Wala tusair khaddaka linnas. Mtoto ameshindwa kufahamu ya kwamba malezi ya kijamii natakiwa nimfahamu huyu ni mama kama nilivyomfahamu mama yangu, huyu ndiyo mama wa mwenzangu pia. Kama nilivyomfahamu huyu ni baba, ndivyo huyu nimemfahamu pia ni baba wa mwenzangu, natakiwa nimuheshimu na kumjali. Subhanallah. Leo mtoto anamjibu paka baba yake, kwani wewe umenisomesha kwa gharama gani ili nikulipe gharama zako? Ni wangapi leo wanawatelekeza wazazi wao kwa kusema ya kwamba baba bwana ni mchawi, mama ni mchawi, wataniharibia maisha yangu, mimi hawanifai wale. Subhanallah. Mtoto wewe aliyokulea baba yako kipindi chote, mtoto wewe ndio ambaye uliolelewa na mama yako kipindi chote, wahnan ala wahni, kwa shida na raha. Mama anataabika, mama halali usingizi, muda wote anamkumbatia mtoto wake, muda wote anamhudumia mtoto wake. Baba pia maisha yake aenjoy, hafaidi maisha, muda wote anafikiria maisha ya wanangu wataishi vipi, watakula nini. Leo mtoto huyu anamwambia baba yake, nikuliandalie gharama gani ili nikulipe kiasi gani. Wala tusair khaddaka linnas. Ni wangapi leo wazazi wanaishi maisha ya dhiki, lakini watoto wao wapo katika maisha ya high class, maisha ya juu kabisa. Ukiambiwa huyu ndiyo fulani na huyu ndiyo baba wa fulani, hayafanani kabisa. Subhanallah. Yote haya tumekosa kuwaandaa vijana wamfahamu Allah, maana wakimfahamu Allah wanaambiwa wakadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidaini ihsana. Wakadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidaini ihsana. Allah ameamrisha aabudiwe, lakini sio tu kuabudiwa, bali pia amehukumu ya kwamba twende tukawalee watoto, tukawalee wazee wetu, tuwajali. Subhanallah. Wallahi, siku moja Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam alipanda ndani ya khutba. Alipofika daraja ya kwanza alisikika amin, anafika daraja ya pili anasikika amin, anafika daraja la tatu anasikika amin. Istaghraba as-sahaba ridwanullahi ajma'in, taajjaba as-sahaba ridwanullahi ajma'in. Masahaba walistaajabu, nini mtume kimeendelea? Wallahi, katika yale aliyoyataja ni yule ambaye anaufika mwezi mtukufu wa Ramadhani, alafu unaondoka mwezi mtukufu wa Ramadhani, hana lolote alilomkosea Allah, alafu amepata fursa ya kusamehewa. Wallahi, mtu huyo amepata hasara.
Anaambiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, sema amin, anasema amin. Wallahi pia Mtume anaambiwa atakuwa ni mtu ambaye amepata hasara yule ambaye linatajwa jina lako mbele yake akiwa na afya ya kinywa chake, lakini hakuthubutu kumsalia mtumewe Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Allahu akbar. Lakini mtu wa tatu ni yule ambaye anawakuta wazazi wake wapo hai wakiwa watu wazima, ima mmoja wapo ama wote wawili, lakini hana lolote linalomfikisha kuingia ndani ya pepo ya Allah. Mtume anaambiwa sema amin, amin. Allahu akbar. Wallahi maneno haya ya Mtume yatathminiwe maeneo matatu. Nani aliyoomba dua? Nani aliyoitikia dua? Wapi limeomba dua? Wallahi aliomba dua ni Jibril alayhi salatu wassalam. La ya'suna Allaha fima amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Malaika wa Allah ni wale ambao sifa zao Allah amewaweka ya kwamba hawana sifa ya kumwasi Allah. Ibadun mukramun. Lakini pia aliyoitikia dua hili ni Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kad ghafara Allahu lahu ma takaddama min dhanbihi wa ma taakhara, amemshamsamehe Allah subhanahu wa ta'ala yale yaliyotangulia na yale yajayo. Mtume amesamehewa yote na Allah subhanahu wa ta'ala, ndiyo ambaye aliyosema amin amin. Wapi limeombwa dua? Fi masjidi Rasulillah wa fi mimbari Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Wallahi dua lile limeombwa ndani ya msikiti wa Mtume, dua lile limeombwa ndani ya mimbari ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Mtume anasema ma baina baiti wa mimbari rawdhatun min riyadil janna, kati ya nyumba yangu na mimbari yangu kuna kiwanja cha pepo cha Allah subhanahu wa ta'ala. Tazama matukufu matatu yameambatana. Matukufu matatu yameambatana, yule aliyeomba dua, yule aliyoitikia dua, na mahala palipoomba dua, lakini na wakati ulioomba dua. Khairu yaumin tala'at fihi shamsu yaumul jum'a. Subhanallah. Mtoto huyu anaombewa hasara yule ambaye anawakuta wazazi wake watu wazima wakiwa hai, ima mmoja wapo ama wote wawili, au ni mdogo au ni mkubwa, sio wafikie tu watu wazima. Alafu baada ya hapo mtoto huyu hakuingia ndani ya pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Mtoto alisahau majukumu yake ya kwamba baba natakiwa nimhudumie, mama natakiwa nimhudumie. Wangapi wamefanya mengineyo? Wallahi watu wanajali watoto wao, wanawajali wake zao, yupo tayari agombani na mama yake, anamwambia mama, niachane na mimi kabisa, nampenda sana mke wangu, mara mia unichukie mimi, sio mke wangu, achana maisha yangu na mke wangu hata siku moja. Subhanallah, subhanallah. Mtume Ibrahim alayhi salatu wassalam alimwambia kijana wake, amwambia badilisha mlango wa nyumba. Mama huyo hakufahamu badilisha mlango wa nyumba, kumbe anaambiwa mke huyo hafai. Leo kijana anaona mke wake ni bora kuliko mama yake, anaona mke wake ni bora kuliko baba yake. Shughuli zake, biashara zake mbalimbali, anaona ni bora kuliko baba yake. Baba niache kidogo, nipo bize, tutaongea baadaye. Baba wewe nakujua unasumbua sana bwana. Subhanallah. Leo unamwambia baba anasumbua, baba yako aliyokuzaa, mama yako aliyokuzaa, unamwambia maneno ya namna hiyo. Vipi baraka ndani ya ulimwengu wetu utapatikana wakati familia zimesambaratika, zimeshindwa kuelewa? Wala tusair khaddaka linnas, usiwadharau watu. Ni wa kwanza kutomdharau. Usimdharau baba yako, usimdharau mama yako, usimdharau Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Umma umekosa misingi hiyo. Hatimaye sasa Umma umefikiwa na janga kubwa, watu vijana viburi, vijana mafedhuli, vijana ambao wamekosa mwelekeo kabisa. Lakini nukta nyingine katika aya hii za nyuma alimuelekeza mtoto wake, wasbir ala ma asabaka, mwanangu, kuwa na subra, kuwa na uvumilivu na ustahimilivu ndani ya ulimwengu. Leo vijana wamekuwa na pupa, wanatafuta maisha. Ni wangapi leo wamejiingiza katika uuzaji wa madawa ya kulevya wakiamini ndiyo njia ya mafanikio ya maisha? Ni wangapi leo wamekimbia miji yao, wanaenda kufanya biashara za haramu, wanasema baramia nizaliwe mbwa Ulaya kuliko kuzaliwa mwanadamu katika ardhi ya Afrika. Ni wangapi wanatamka maneno hayo? Mimi nataka niende bondeni. Subhanallah, akiamini kwenda bondeni ndipo mafanikio yake. Kumbe utafutaji wa riziki kokote unaweza ukatafuta, ima ufanikiwe na ima usifanikiwe. Mtoaji wa riziki ni Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha huwa arrazzaqu dhul quwwati matin. Leo watu wameacha biashara za kutafuta za halali, ndio hatimaye wameingia ndani ya haramu. Hatimaye kina mama wameingia ndani ya vikoba, vikoba ambavyo vina athari ya maisha yao. Wangapi wameingia katika mikopo ya riba, hatimaye zinauzwa nyumba zao, vinauzwa vitu mbalimbali vya thamani. Walikimbilia vya haramu na hatimaye wakutana na haramu, vikaathiri maisha yao. Ni wangapi wanashinda kushinda maeneo yao wanayoshinda kikawaida kwa sababu wamekimbia madeni waliokopa katika mikopo ya riba. Wanaona hapana, nikionekana nitachukuliwa, nikionekana nitapelekwa mahala fulani. Yote haya walikosa wasbir ala ma asabaka, kuwa na ustahimilivu ndani ya maisha. Walikosa subra. Leo taifa linalalamika ya kwamba kuna vijana waitwao panyarodi, wameona ndio kimbilio la maisha lao, ndio kimbilio ya maisha. Hatimaye wameonekana kwamba wengineo wanajiita wana wa Ibilisi, ni kwa sababu wamekosa wasbir ala ma asabaka, wamekosa kuwa na subra ya kwamba Allah atawaruzuku pale tu wanapomcha Allah. Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja waman yattaqillaha yarzuquhu min haythu la yahtasibu. Walikosa misingi hiyo. Familia zetu zimekosa misingi ya namna hiyo. Hatimaye walienda kutafuta maisha ya namna hiyo, ambayo maisha ambayo yaliathiri uhai wa familia, yakaja kuathiri uhai wa jamii na kuathiri kabisa taifa kwa ujumla. Subhanallah. Ayuha al-aba, ayuha al-murabbun, enyi kina baba, enyi walezi, twende tukakae na familia zetu kuambia wasbir ma asabaka, twendeni tukafanye subra, tuwe na uvumilivu, tuwe na ustahimilivu katika utafutaji wa riziki. Wallahi unaweza ukahangaika miaka yote na usifanikiwe, lakini kuna mwingine akahangaika miaka miwili akafanikiwa. Ni wangapi walienda mashuleni na wangapi walifaulu na wengineo walifeli? Ni wangapi ambao walisoma baadaye waliishia njiani na wengine walimaliza? Ni wangapi walifanya biashara pamoja? Katika hao waliofanya biashara pamoja, wengine walifanikiwa na wengine walikosa kufanikiwa. Ana magari, ana majumba, lakini chakula anachokula hafanani nacho, bali kuna masharti. Anaambiwa bwana, siku fulani lazima utembee na mguu, unatakiwa ufanye hivi. Kwa kile ambacho wanachokiita maeneo fulani ni maisha ambayo yatokanayo, sijui ameenda ngende. Ukitaka maisha ufanikiwe uende wapi? Wanaita ngende, sijui wengineo. Yani katika mzimu ukaombe, mzimu unakupatia, lakini unakuwekea masharti. Siku moja uvae nguo nyekundu, siku moja uvae nguo za bluu, siku moja uvae nguo fulani. Na wengine hapo ndipo wanaambiwa hapana, tunamtaka mtoto wako yule ambaye mwenye uelevu zaidi, mtoe kafara. Na wengineo hapo wanaambiwa mtoe mzazi wako. Wallahi kuna wengine wanaingia hapo na maisha wanafeli, lakini pia wengine wanafanikiwa, na Allah anawapa mitihani tu ile nuwallihi ma tawalla. Sasa kinachotokea maisha hayo hayana baraka hata siku moja.
Yote haya kwa nini? Alikosa wasbir ala ma asabaka, alishindwa kutafuta riziki yake, kipato cha halali, alishindwa kutafuta uvumilivu na kuwa na ustahimilivu. Itafika wakati Allah atanijalia, lau annakum tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkuli la razakakum kama yarzuqu at-tayra taghdu khimasa wa taruhu bitana. Watu wanapomtegemea Allah, uhakika hasa wa kumtegemea Allah, wallahi Allah umjalia mja huyu kipato chake kwa wepesi, kana kwamba vile ndege anavyotoka asubuhi, ajua anapoenda, anahangaika, anaondoka hajala, lakini anarudi ameshiba. Haina maana Muislamu kumtegemea Allah abakie nyumbani asifanye kazi, bali anatakiwa ajishughulishe. Tazame mtume wako Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alichunga mbuzi. Leo kazi ya wafugaji inaonekana ni kazi dhaifu. Mtume amelima, Mtume Adam alayhi salatu wasallam, ma min muslimin yaghrisu gharsan au yazra'u zar'an fayakulu minhu tayrun au insanun au bahimatun illa kanat lahu sadaqa. Leo kilimo watu inaonekana biashara ambayo ni biashara ambayo wamekosa watu ya kufanya. Ni wangapi wamefanikiwa ndani ya vilimo? Ni wangapi wamefanikiwa kupitia sekta ya mifugo? Leo kazi hizi zinaonekana zina maana kwa baadhi ya vijana, hatimaye anaenda kuiba, hatimaye anaingia katika magenge ya ujambazi, anaingia katika maeneo ya uporaji. Subhanallah. Leo fika mahala hata vijana wengine wanaitwa wapiga debe, anamchoma kisu mwenzake kisa shilingi 50. Subhanallah. Shilingi 50 ama 200 imekuwa ina thamani kuliko thamani ya roho ya mwanadamu. Hakadha ummatu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Wasbir ala ma asabaka. Mwanadamu anatakiwa atengenezwe, familia itengenezwe, iwe na subra kwamba leo nimepata, kesho naweza nikakosa. Na ndio maana hata Uislamu ukamkataza mzazi kumwambia ya kwamba mtoto wangu nyamaza, usilie, nikirudi nitakuletea gari. Utaletea gari wakati wewe hata pikipiki huna? Unasema utamletea gari, hata baskeli baba huna. Kwa nini uongope? Unamtengenezaje mtoto? Mtoto ameamka usiku analia, kilio si mchezo, anamwambia mwanangu nyamaza, kuna simba anakuja, kuna jini anakuja. Kwa nini umtishe hivyo? Usimwambie Allah anasema ala bidhikrillahi tatma'innul qulub, ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Yani anamtisha na vitu vingine badala ya kumuhusisha maisha huyu kijana kumfahamu Allah, kumfahamu Mtume, lakini anaambiwa kuna jini, bali kuna nini. Subhanallah. Yote haya tumekosa msingi. Leo mtoto anakula mbele ya baba, anakula mbele ya mama, sangine amekula na mkono wa kushoto, mtoto hasemwi. Mtoto hajanawa wala hasemwi, bali mtoto hata bismillahi anashindwa. Aliambiwa ya ghulam samillah wa kul biyaminika wa kul mimma yalika, sema bismillah unapokula, kula kwa mkono wako wa kulia, lakini pia kula kile chopo mbele yako. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaongoza familia hata hatua ya chakula, namna gani watu wale. Uislamu ulivyokuwa umeenda mbali. Subhanallah. Leo baba anaingia hasemi bismillahi walajna wa bismillahi kharajna, anapotoka bismillahi tawakkaltu ala Allahi wala haula wala quwata illa billah, maneno hayo hayasemi. Anaenda anakula, basi baada hapo anaenda chooni anaoga, hasemi Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'ith. Anafika analala, asemi dua la kumwomba Allah wakati wa kulala. Hatimaye sheitani anasema njoeni mule pamoja, chakula leo kipo, njoeni tulale leo, malazi yapo. Asubuhi wanaamka baba na mama wanapigana sizoni. Sasa ni jambo dogo tu, wewe mbona hujaniaga jana?
Basi wametia na makofi. Kumbe sheitani alikaribisha tangia jana. Njooni tulale, njooni tule pamoja, makazi leo tunayo, malazi tunayo, chakula tunacho. Kwa nini walikosa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala? Ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Mwisho kabisa ni waombe Waislamu, tuwaombe wazazi wenzetu. Walikuwa na kitu kimoja, rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yuni waj'alna lilmuttaqina imama. Wazazi wengi walio leo duniani ulimwenguni wameweka hazina ya maombi yao kumwombea mtoto wake balaa pale tu anapomkosea, ngoja utauona ulimwengu, sina radhi na wewe. Lakini pale anapopotoka anasahau kusema ya Allah, muongoze bwanangu. Anashindwa kufahamu dua la mzazi linakubaliwa, anashindwa kufahamu kabisa. Muombee mtoto wako, Mwenyezi Mungu amuongoze njia iliyo salama. Nukta ya mwisho Waislamu, fakultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Tumwombe msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu. Makosa yote ambayo kila mmoja anaifahamu nafsi yake, bali linsanu ala nafsihi basira. Wapo ambao walioana, lakini walioana kupitia njia ambazo mapenzi au mahusiano yalitangulia kabla ya ndoa, walifanya ya haramu, hatimaye ndipo wakazaa watoto wao. Hatimaye walianza maisha ya haramu kwa kufanya mahusiano, alafu ndio wakaoana. Muombe msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wapo ambao wanaishi ndani ya familia, lakini mpaka wanafika miaka 40, miaka 30 ndipo anaanza kuianza sala. Muombe Allah. Siku ambazo miaka ambayo iliyopita utamwambiaje Allah kwamba mimi nimeanza sala nikiwa na miaka 25? Miaka mingine Allah unamjibu nini? Mwambie Allah, nisamehe ya madhambi yangu ya Allah. Fakultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Kwa nini nayasema haya? Mwenyezi Mungu suluhisho ya haya anatuambia wayumdidikum bi amwalin wa banin. Wayumdidikum bi amwalin wa banin, Allah huzalisha au hutuletea pato kubwa, lakini jambo linginelo hutupatia watoto, watoto waliowema, mtoto ambao atakuja kusema rabbi ghufirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Mtoto ambaye pia atafika wakati atajua nini anatakiwa mbele ya Allah, nini anatakiwa afanye maisha yake. Watoto ambao wayumdidikum bi amwali, sio watoto wale ambao leo wamekuwa wana wa Ibilisi, leo wamekuwa watoto waitwao panya rodi, sio watoto hao waliowajia sema tu Allah subhanahu wa ta'ala. Kufika hapa niseme Allah atujalie wale ambao wenye kusikia mambo na kuyafanyia kazi, na tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie umri mrefu wenye matendo mema. Lakini nukta ya mwisho kabisa niseme ndugu zangu, Allah atakayemchukua basi ampe taufiki ya kusema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Kishki TV, nuru ya dini yako.